Wewe, wazazi wa Boniface Kariuki ambaye ni Jonah Kariuki na lawyers wake wameenda pale KNH na wakaambiwa Boniface Kariuki, na nataka unisikize vizuri, Boniface Kariuki he is, sijui kama nitamke hiyo jina ama nakumbuka tumeambiwa ako, yani ni brain dead, yani he is brain dead, he is dead brain whatever. Kumbuka hapo awali tuliambiwa Boniface he is clinically dead. What are these words meaning? Let me tell you something. Niliwaambia Wakenya, Boniface Kariuki alikufa ile siku yenye alishutiwa na akapelekwa kwa mashine. Sijui kama mmesikiza statement ya babake Boniface Kariuki, amesema madaktari wamemwambia Boniface ni brain dead ama ni akili imekufa, lakini heart yake ina pump. What is the meaning of that, guys? Ile kitu yenye naweza ambia madaktari wa Kenyatta National Hospital, I didn't, yani sikutarajia haya maneno yatoke kinywani mwenu. If you know very well Boniface Kariuki is dead, let the parents go and bury their deceased one. Mbona munaweka mtu hapo, bili inaendelea kuongezeka? Are you not a human beings? Who will cater for that bill? Mnafikiria kuwekwa kwa hiyo mashini inaitangwa aje, life support machine ni shilingi 10. Mnafikiria ni 10 bob kuweka mtu kwa life support machine? Who will cater for that bill? Are you guys gonna forgive Baba Boniface Kariuki ama mtaanza tena kumwambia alete pesa? Tell us the bill, because recently they have not been paying. Who is supposed to cater for this bill? Kenyatta National Hospital. We need your answers. If it is this guy, if it is the ni parents wake watacater for the bill, kindly please. Wacheni hiyo upuzi yenye mko nayo. Wacheni Boniface aende azikwe. Juu sasa mkikuja hapa kutuambia ati ni brain dead. What is dead brain? What is that? I've never ever heard in my life ugonjwa inaitwa brain dead. Si mukue like, why can't you guys be open? Kwani kifo ni kawaida, everybody including you mwenye unadanganya ati dead brain, ati clinically dead. Pia wewe you will die one time. In fact, in the next 100 years we will not be alive. Sisi wote tutakuwa underground. So wacheni kusumbua watu bana. Wacheni kusumbua watu. Na wewe Baba Boniface Kariuki, wacha upuzi pia wewe. Enda uongee na madaktari, uambie wakuambie mtoto wako anapumua ama apumui. Ama uende utoanishe tu hiyo kitu. Because I think these people, they are taking advantage of you. Kwa sababu wamejua Wakenya wanachangia watu. These people, they want kuona Eric Omondi amekuja kwako, mumeweka pay bill, waone umefikishwa 10 million, ndio wakwambia bill ilikuwa 15 million ama 20 million. Juu wanajua huwezi kosa kunini. Haki ya Mungu, hii Kenya walai, hii Kenya hata ni kama Mungu amekasirika na kila mtu apart from you and me. Yaani mtu amekufa na mnashindia pipi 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 pipi. Badala tu muambie mtu chukua hii maiti yako uende uzike na huko. That boy was very innocent. And I want to ask you some question. How will Klinzy Baraza survive knowing well aliua mtu innocent? Again, is Boniface Kariuki the first one to be Shot dead by this mtu mwenye munaita Klinzy Barasa. Klinzy Barasa, utajitetea aje sasa? Will the parents of Bonface Kariuki forgive you? What did Bonface Kariuki did to you so that he can deserve all those shit? So that he can pay, he can die a such a painful death? Alikufanyia nini? Wewe ulikuwa kazi, yeye alikuwa kazi. Why can't you respect someone opportunities? Like why can't you mbona msipeane heshima kwa kazi yani? Kitu kidogo tu unaua mtu jamani. Mtu hajakukosea, mtu ameshika tu mask juu ya alilala na njaa. Badala si uliona vile mlimpiga kofi kwanza alianguka. Hiyo ni njaa ilimwangusha. Huyo jamaa hata amemaliza wiki kama hajakula. Sasa ni ile tu alipatana na mtu akampea hiyo 60 bob, akaenda akanunua mask, akasema wacha niende niuzie watu wa maandamano hizi mask, najua nitapata kafaida, niende nikule hata kama ni inaitangwa chapati ile inachanganyishangwa na maharagwe, chapati maharagwe nikule nishibe. Huyo jamaa hakuwa amekula for one good, si uliona vile tu, imagine anaekelewa tu kakofi kadogo anaanguka chini. Mliona tu vile alianguka. Huyo jamaa hakukuwa amekula. Haki yani hey. Alafu mtaona tena ndio mjue dunia haina huruma. Ni asubuhi na mapema, simu ya mkononi inaita, naitazama kwa makini, inayorarua moyo wangu. Alo, ule kijana wako mwenye alikuwa anauza mask, alishutiwa, akashutiwa kichwa akakufa. Hey, ako hospitali, kuja umuone. Sisi tuliacha kama Bonface Kariuki amekufia pale field. By the time huyu jamaa alikuwa na internal bleeding, by the time afike KNH alikuwa already dead. Wakaenda wakamweka kwa mashine haraka haraka to cover up. Ndio sasa wakaita Bonface, baba ya Bonface, wakamwambia ona mtoto wako bado anapumua, shukuru Mungu wewe uko na bahati. Kumbe mtoto alikuwa already ashaenda. Dunia kweli haina huruma. Wacheni niwaambie, Bible inatuambianga vizuri, ukiua na sword you will be killed by the same same sword. Be very careful and think about it, okay? And life is very short. You don't know about your tomorrow. Klinzy Barasa, wherever you are. Klinzy Barasa, wherever you are. May you die a painful death. May you suffer till you yourself you are buried too. Because I understand who you killed was very innocent. Like he didn't deserve all this. He was in the line of duty. Wewe Klinzy Barasa, may God forgive you, but may you suffer till you are buried like Bonface Kariuki. May you never ever see peace. May you never know peace. Klinzy Barasa, you are cursed. Look at the parents, the way they are suffering just because of you. You shot their son dead because of why? Look at the parents. Look at everyone in our country is just crying because of Boniface Mwangi, sorry, Bonface Kariuki. May you die a painful death. Na nimeenda.